Ndugu yangu.
Na ile nyumba niliyopanga na changamoto nyingi kinoma rafiki yangu.
Pole sana, pole sana. Ile nyumba mimi najua vizuri. Huwa yule mama kai na wapangaji. Watu wanaacha kodi zao pale.
Yaani yenyewe najuta nimelipa miezi 6. Yaani bora ningelipa mwezi mmoja mwanangu.
Da, pole sana. Sema komaa komaa. Lau hata miezi yako ishe. Usepe. Huwezi kumwachia mtu kodi zaidi.
Kweli.
Wewe vile vimekaza hivi. Kwanza miezi miwili.
Kweli, hali ngumu.
Tena limetembea mwanangu.
Naona time yenyewe imetembea mwanangu. Sasa nafikiri chekia ni kesho rafiki yangu hapa, naona yenyewe time yenyewe imetembea, usiku ushakuwa mkubwa.
Poa ndugu.
Haina noma.
Safi chonga.
Poa.
Haya vipi we baba, milangoni saa hizi asubuhi asubuhi. Mwanga au mlinzi?
Mimi nimegonga sana jana usiku, mbona hujanifungulia?
Kwanza iwe mwanzo na mwisho kuja kunigongea dirishani kwangu, na sio kwamba sikukusikia. Nilikusikia vizuri sana. Sheria humu ndani ni mpya, kurudi mwisho saa 2. Itakapozidi hapo tafuta pa kwenda kulala, na iwe mwanzo na mwisho kuja kunigongea usiku nikiwa nimelala. Na sisi tunabishana sasa, yani tunabishana tena mimi na wewe.
Mbona zamani mimi nilikuwa nikija hapa nakuta mlango hamna, sio nakwambia tu.
Ndio hivyo. Yaani hiyo ndio sheria mpya. Ukichelewa hapo utatafuta pa kwenda kulala, kwa sababu nikiacha huu mlango wazi, hata akiingia mwizi humu ndani vitu vitakapoibiwa hautaweza kuvilipa. Sijui unanielewa vizuri? Na sisi tutakuwa tumeelewana. Haya, pisha. Pisha nifagie bwana mimi saa hizi hapa. We baba, unisikia? Yaani nyumba yangu. Hebu pita. Yaani nyumba yangu bado unipange na masharti, kuna kichawi. Ndio. Nitio dirishani.
Oa mzee baba. Oa kama kaa bwana. Ah, nishaamka ndo najiandaa hapa ndugu yangu. Ah, poa, haina shida, haina shida ndugu yangu. Poa poa. Eh bana, fungulieni mlango bana, tuna haraka. Mbona temasiara bana? Ah. Sijawahi kukuvunjia heshima. Natambua thamani ya kazi na utafutaji.
Chonga, punguza hasira, maana hamna kitu chochote mimi ninachokifahamu.
Usijifanye hujui. Mmenifungia mlango toka asubuhi, nimeshindwa kwenda kwenye interview. Nimeshindwa kwenda chooni mpaka nimejikojolea kwenye machupa huko.
Sawa, najua kuwa una hasira, ila jaribu kupunguza kidogo hasira zako. Nimekuletea chakula, maana unavyoonekana tokea asubuhi utakuwa hujatia kitu chochote tumboni.
Sitaki, umejuaje kama mimi na njaa?
Hata mimi sikuwa hapa siku nzima ya leo na nimerudi nikakuta milango yote imefungwa. Hivyo basi ningeomba ule. Baada ya hapo tutajua tutafanyaje.
Nimefikaje humu ndani?
Umekuja mwenyewe.
Hapana. Hapana. Mimi na akili zangu zote niache kwenda chumbani kwangu niingie chumbani kwako?
Urudi jana usiku kuwa umelewa sana na ukaacha kuingia chumbani kwako ukaja chumbani kwangu. Ulinikuta pia nikiwa navaa, ukanifosi na ukaniingilia kinguvu, ukanibaka. Na wala sikutegemea kama ungekuwa na tabia kama hizo. Umenishushia heshima yangu.
Hapana. Mimi toka nizaliwe sijawahi kulewa kiasi kwamba nishindwe kujielewa, yaani mpaka nisahau chumba changu. Hapana. Hapana.
Kwa hiyo unataka kusema mimi na utu uzima wangu huu nakusingizia?
Au unataka nijaze watu hapa nipige kelele niseme kuwa umenibaka?
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Nisamehe.
Okay. Ukitaka iendelee kuwa siri baina yangu mimi na wewe, naomba tufanye tena tukiwa wote wazima na akili zetu timamu.
Sawa.
Wewe sio poa, wewe sio poa, sio kinyonge. Sio kinyonge afu mimi sio mshamba. Oya, haki yangu haiwezi kudhulumiwa, haki yangu inadhulumiwaje? Msichukulie poa. Oya, sio kweli. Yaani sio kweli, nakwambieni yani sio oya. Oya, wewe basi humo ndani, wewe umekimbia. Wewe umekimbia.
Kuna nini?
Basi humo ndani afu ujue nikirudi, yaani nikirudi ugaigai kama ugaigai.
Kuna nini?
Maisha yangu hapa hatarini Chonga.
Yaani ugaigai vile vile.
Nitauliwa mimi sina pa kwenda.
Kwa nini?
Nakupata oya, msioni poa.
Naomba unisaidie.
Yaani mimi haki yangu nikubona nikakuna sitaki jela, alafu jela yenyewe poa tu.
Sikia. Kwani mtu unamfahamu, unajuana naye?
Alafu sabuni.
Ni mtoto wa marehemu mume wangu. Alikuwa jela. Na chanzo cha kwenda jela ni kutokutaka mimi niishi hapa. Ataniua, naomba unisaidie please.
Hebu sikia kwanza, sikia kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza, sikia kwanza. Sikia kwanza.
Nisaidie.
Sikia. Sikia. Mimi nawaza. Unaacha nyumba.
Ndiyo nayo.
Unaacha nyumba. Sasa sikia, mimi nawaza.
Eneo nimelipenda liko vizuri, na mimi nimekuja kuniangalia eneo linanifaa, mazingira yake mazuri, na kama mazingira yake mazuri, mimi nimependa kwamba nitoe kiasi kilichokuwepo, kwa sababu nimelipenda eneo. Kama tulivyoongea, nilikuwa natafuta nyumba, nilikuwa natafuta eneo la aina gani, kwa sababu mimi hapa nataka ili eneo. Kwa hiyo na eneo ofa yangu kama tulivyoongea, ofa yangu alivyoongea mwanzo milioni 60. Ya, kwa hiyo milioni 60 kama ipo tutafanya biashara na
Hapana, mimi milioni 60 hapana. Labda ongeze 10 at least hata iwe 70.
sasa kama tulivyoongea, mimi nahisi iliyokuwepo milioni 60, ofa yangu milioni 60, sina zaidi ya hapo. Milioni 60 mimi nitakuja nitatoa, na kama inawezekana mkijishaurini vizuri, ikiwezekana hata leo tunafanya miamala, mnanipa cheki yenu au account number, mimi nafanya transfer ya cheki, tunafanya biashara. Kuhusu huyu mimi nitaongea naye vizuri, tutamalizana naye, lakini kwamba mimi nilikuwa naomba tusaidiane katika hilo. Mimi eneo lenu nimelipenda kutokana na mazingira mazuri, lipo karibu na barabara, kwa hiyo naamini kwamba linanifaa. Kwa hiyo naomba katika hilo mnisaidie, tufanye biashara, naomba tufanye biashara, tuwe serious, tufanye biashara.
Samahani boss.
Yeah.
Nafikiri labda ningeweza kukaa na mwenzangu ili tushauriane kidogo.
Ndio.
Mwaija. Tukaenda kuongea.
Sawa.
Si eneo zuri kama ulivyoliona, sio?
Ndio.
Eneo liko barabarani, afu ukicheki tena mazingira ya ndani yanaridhisha. Unaona?
Sasa sikia. Kubali milioni 60. Nisikilize mimi, kubali 60.
Mimi naona kama waongeze.